Kabla hatujaangalia unaikagua vipi biashara yako na kuweka mikakati ya namna ambavyo unaweza ukaikuza, ni vizuri sana kwanza kujua biashara yako iko katika hatua gani au biashara yako iko katika stage gani, kwa sababu stage iliyoko biashara yako huwa inaweza ikadetermine pia kwamba ufanye nini kuhusiana na kuikuza biashara yako. Kwa hiyo inawezekana wewe biashara yako sasa hivi katika hatua ambayo ni tofauti na mtu mwingine. Sasa hata kama inakumbana na changamoto zinazofanana, lakini pia pengine mambo ya kufanya ili kuifanya biashara ikue inaweza ikawa ni tofauti. Na ndio maana tuna kitu tunakiita growth curve au ukuaji wa biashara au grafu inaonyesha biashara huwa inakuaje. Sasa kikawaida huwa tunasema biashara inakuwa katika hatua mbalimbali, na ningetaka tuziangalie hatua takriban nne kubwa ambazo biashara huwa inazipitia katika ukuaji wake. Hatua kwanza kabisa huwa tunaita introduction stage, hatua ya kuitambulisha biashara sokoni. Sasa hatua ya kuitambulisha biashara sokoni huwa mara nyingi inaambatana na sifa kubwa tatu za msingi. Sifa ya kwanza ni kwamba kunakuwa na gharama kubwa sana ya uwekezaji unaoitumia au ya uendeshaji wa biashara. Kwa sababu kumbuka, katika hatua hii ni kwamba ndio pale sasa kama unahitaji kulipa kodi, kama unahitaji kuanza kulipa wafanyakazi, kama unahitaji kujitangaza, lakini katika kiwango ambacho bado biashara yako haijaanza kutengeneza faida. Kwa hiyo hapa ni kipindi ambacho gharama kubwa sana huwa inaingia katika biashara yako kwenye introduction stage. Lakini jambo la pili ambalo linatokea sana hapa ni kwamba faida huwa inakuwa ni ndogo sana. Inakuwa ni ndogo kwa sababu bado haujatengeneza base ya wateja. Inakuwa ni ndogo kwa sababu bado hauja master biashara kujua namna ya kupunguza cost za baadhi ya vitu. Kwa hiyo katika kipindi hichi mara nyingi sana faida unayoipata inakuwa ni ndogo, au wakati mwingine unaweza ukajikuta umepata loss kabisa. Ndio maana tunasema sio kila biashara ambayo unapoanza kuifanya umepata loss inamaanisha uiache au inamaanisha kwamba haifai. Hapana, wakati mwingine kwa sababu uko katika introduction stage. Sifa nyingine au kitu kingine utakiona hapa, utakuwa na low volume of sales, utakuwa na mauzo machache. Mauzo machache kwa sababu watu hawajakuzoea. Mauzo machache kwa sababu bado hujajenga brand sokoni. Mauzo machache kwa sababu bado watu wanakujaribu, wanajaribu kuangalia kama wewe ni mtu sahihi au sio mtu sahihi. Kumbuka katika biashara nyingi utakazoanza kuzifanya, tayari watu wana mahali ambako wananunua au wanapata huduma. Kwa lazima wafanye kitu kinaitwa switching, watoke kwa mwingine waje kwako. So kama bado hawajakujua vizuri, hawajakuamini, manake bado wataendelea kuwa loyal kwa wale watu wengine. Kwa katika kipindi cha introduction stage, watu wengi sana pia wameacha biashara katika kipindi hichi, kwa sababu unakuta ni kwamba anafanya biashara anaona kama vile haina matokeo. Na labda ningependa pia nikukumbushe jambo hili. Introduction stage, pengine unajiuliza inachukua miaka mingapi, inachukua muda gani? Hapana, inatofautiana sana. Kwanza inatofautiana na aina ya biashara unayoifanya. Kwa mfano katika biashara nyingi ambazo zina involve heavy investment, nafikiri hata umewahi kusikia kwenye mfano biashara ya madini, wanakuambia labda tunafanya mwaka wa pili au mwaka wa tatu, pengine bado hatujaanza kutengeneza faida, kitu kinachofanana na hicho. Biashara zote ambazo zinahusisha na heavy investment, maana yake kurecover ule uwekezaji wako wa kwanza utakuchukua muda mrefu zaidi. Kwa hiyo inawezekana watu wawili mmeanza biashara zinazofanana, lakini mwingine kawekeza milioni 500 au milioni 200, milioni 100, lakini mwingine ya kwake amewekeza milioni 10. Kwa maana yake kipindi cha introduction stage kinaweza ikatofautiana pia. Lakini factor nyingine ambayo inatofautisha urefu wa kile kipindi cha introduction stage ni kwamba ni aina ya bidhaa. Kuna mwingine anaingiza bidhaa sokoni ambayo tayari inajulikana, watu wanaifahamu. Kwa mfano mtu labda anaanzisha hospitali kwa mfano, ni kitu ambacho watu hawahitaji kukijua kukizoea sana. Lakini kama unaingiza sokoni kinywaji kipya, unaingiza sokoni aina mpya ya gari mfano, au aina mpya ya simu, inaweza ikachukua muda kwa sababu watu bado hawajakijua vizuri. Kwa hiyo urefu wa introduction stage au wa utangulizi au kuingiza, kuitambulisha biashara yako huwa unatofautisha fakta nyingi sana. Kikubwa cha kujua ni kwamba unapofanya biashara, kama uko katika hatua hii, kwanza gharama zako za uendeshaji zitakuwa kubwa, pili mauzo yako yatakuwa ni madogo, na tatu faida itakuwa ni ndogo, au wakati mwingine hautopata faida kabisa. Ukiweza kuvuka katika kipindi hichi, unafuata kipindi kingine ambacho tunakiita growth stage. Growth stage nayo inaanza kukutofautisha sasa. Kwenye growth stage maana yake unatoka kwa chini kama unavyoona hiyo graph, unatoka chini sasa unaanza kupanda. Na pale cha kwanza kinachotokea ni kwamba volume of sales inaanza kuongezeka. Sasa kwa nini? Kwa sababu wateja wamekujua, wamekuamini, pengine umejitangaza, pengine umeshajenga brand, pengine umeshaanza kufahamiana na watu wengi zaidi. Kwa hiyo pale inakuwa ni kipindi ambacho volume of sales inaongezeka. Sasa volume of sales inapoongezeka, Kitu ambacho kitaongezeka kingine itakuwa ni faida. Kwa katika kipindi hichi unaanza kupata faida. Unaanza kupata faida kwa sababu tayari uwezekano wa kuuza umekuwa ni mkubwa, mauzo yamekuwa makubwa kuliko gharama za uendeshaji. Na wakati mwingine kuna biashara ambazo ikifika kwenye kipindi hichi hata gharama za uendeshaji zinapungua. Zinapungua kwa sababu kadhaa. Moja, unakuwa umeshapata uzoefu. Unajua kadri unavyofanya ndivyo unavyojua namna ya kupunguza gharama unazozitumia katika kuendesha biashara yako. Lakini kwa mfano kama supplier, unaweza kukuta ulikuwa unanunua kwa supplier gharama kubwa zaidi. Kwa umepata uzoefu unaanza kununua kwa supplier ambaye gharama yake ni ndogo zaidi. Lakini kingine kinachosababisha ni kitu kinaitwa economies of scale. Economies of scale ni kwamba unapokuwa mdogo unatumia nguvu ile ile kuzalisha kiwango fulani cha faida au kiwango fulani cha mauzo. Unapokuwa mkubwa pia, maana yake utatumia nguvu ile ile kuzalisha kiwango kikubwa zaidi cha mauzo yako. Ni kama brand. Brand inakusaidia pia kupata faida kubwa kwa sababu ya jina lako ambalo umelijenga tayari kwa muda mrefu. Kwa hiyo unapokuwa kwenye growth stage ndicho kipindi ambacho tunasema unaanza kuongeza mauzo. Ni kipindi ambacho sasa unapata faida. Ndio kama dukani, kama unauza au kama unafanya biashara, wateja wamekuwa wengi, hiyo ni growth stage. Na cha muhimu zaidi kwenye kipindi cha growth stage ni namna ya kumaintain wale customers ambao umewapata. Lakini pia namna ya kuona ile profit unayoipata, faida unayoipata inarudi kwenye biashara kwa ajili ya kukuza biashara zaidi. Ukiweza kuvuka kipindi hiki, kipindi kinachofuata ni kipindi kinachoitwa maturity stage. Sasa maturity stage ni kama vile tunasema umefikia kwenye peak ya biashara yako. Kipindi hiki moja ya kitu ni kwamba kinatokea ni kwamba mauzo yako hayayumbi tena. Yaani una uhakika kabisa. Unaweza ukajiambia kabisa, mimi kwa kweli kwa biashara hii kwa muda niliofanya, ukiwa kwenye kipindi cha maturity, hata piga ua mauzo yangu hawezi kushuka milioni 1. Itakuwa milioni 1 na kuendelea. Unakuwa na kitu kinaitwa consistent sales, kwamba mauzo yako yanajulikana. Kwa maana yake kama bado hujafika kwenye consistent sales, kujua kwamba kwa mwezi at least natengeneza kiasi fulani, maana yake inawezekana bado hujafikia kwenye maturity stage. Na sifa nyingine ambayo unaiona hapa ni kwamba kunakuwa na increased profit. Faida inakuwa maradufu, inakuwa ni kubwa kuliko kawaida. Kule mwanzoni pengine ulikuwa ukiweka milioni 1, faida unapata labda asilimia 20 yake ambayo labda pengine ni 200,000. Ukifika kwenye maturity stage, ukiweka mtaji kidogo, faida inakuwa kubwa zaidi. Unajua kibiashara, mwenye mtaji unavyozidi kuongezeka ndivyo unavyozidi kuwa rahisi wewe kutengeneza faida yako. So katika maturity stage hiki ndicho kitu kinatokea. Lakini kingine, cost inakuwa reduced sana. Ile gharama ya uendeshaji, gharama ya uzalishaji inashuka chini sana, kwa sababu tayari unakuwa mzoefu wa kiwango cha kupindukia, lakini pia tayari unaanza kuwa na mifumo ambayo inapunguza zile tunaita financial leakages, kwamba maeneo ambayo fedha yako ilikuwa inapotea unakuwa umejua. Kuna maeneo ukiwa unaanza ulikuwa unaibiwa, kuna maeneo ulikuwa unaanza unakuwa ulikuwa hujui, huwezi kunegotiate, huwezi kujua masuppliers wazuri kina nani. Kwa hapa unakuwa umesha master vizuri soko lako, kiwango ambacho gharama za uendeshaji zinakuwa ndogo zaidi. Ndio maana tunasema mtu akifika kwenye maturity stage, uwezekano wa kupata faida kubwa maradufu ni mkubwa zaidi kuliko yule mtu ambaye anaanza. Sasa ukishafika hapa, choices ziko mbili tu. Either utaendelea kupaa juu zaidi au utashuka chini. Ukishuka chini tunasema unaenda kwenye kitu kinaitwa decline stage. Decline stage maana yake na yenyewe inakuwa na vitu vitatu. Kwanza, mauzo yanapungua. Pili, gharama zinaendelea kuwa vile vile, hazishuki tena, huwezi kushusha tena gharama. Lakini tatu, faida inazidi kupungua. Unajua kwa nini inafika hapa? Kwa sababu watu wengi tukishafika kwenye maturity stage tunaanza kufanya kitu kinaitwa business as usual. Hatutangazi tena, hatujengi brand tena, hatuhudumii wateja vizuri tena, hatutafuti namna ya kuwa bora, hatutafuti namna ya kuwa creative katika tunachokifanya. Ni kama vile tunasema kwamba tumesha dominate soko. Sasa by the moment mtu anasema hivyo, kinachotokea ni kwamba kuna watu wengine wanaanza kuingia kwenye soko na wanaanza kumpush away, kumtoa kwenye ile soko. Kama unataka kudumu kwenye biashara unayofanya, manake hapa kinachoweza kikakutoa kwenye hii hali badala ya kwenda kwenye declining stage ni kuja na kitu kinaitwa creativity. Okay? Kwa watu wengine wanasema ni rebirth of your business. Kwamba lazima ujiulize, naweza kufanya nini ili kuboresha biashara yangu. Wakati mwingine inawezekana sio kitu kubadilisha vitu vingi sana. Wakati mwingine kuna watu wanafanya kitu kinaitwa facelift. Anaamua, anafunga biashara yake kwa muda, anaifanyia marekebisho kwa nje, anaibrand upya vizuri, anatangaza kuna maboresho mapya, anatangaza wateja wake. Wakati mwingine anafanya kitu fulani. Yani lazima utafute namna ambayo itakusaidia wewe kuendelea kubaki kwenye market. Ndio maana creativity kwenye business ni kitu cha muhimu zaidi. Ukiweza kufanya hivyo, maana yake unaweza ukafanya rebirth of your business, kwamba unatoka pale ulipo Unapanda juu zaidi kuliko pale ambapo ukichelewa katika point hii utaishangaa umeshuka. Hii inatokea kwa watu wote, hata ukiangalia wasanii, wanamuziki, wachezaji mpira, yote yule, kipaji chako, kuna muda utafika kwenye peak sana. Ukishafika kwenye peak, kinachotakiwa pale ni lazima uje na creative way ya kuendelea kubaki pale. Na namna nzuri ni kutafuta jambo ambalo litaonyesha kuna upya katika unachokifanya. Ukibakia vile vile watu wataenda kwingine, kwa sababu kumbuka, watu wanapenda upya, wanapenda new options, wanapenda new taste na preference. Kwa hiyo watatafuta kitu kipya tu kwa namna yote ile. Kwa hiyo lazima utafute. Ndio maana unaona kwa mfano, nikitolea mfano wa soda, utaona fuatilia labda soda ya Pepsi tangu imeanzishwa, Coca-Cola tangu imeanzishwa, utaona mara wanabadilisha chupa, mara wanabadilisha namna wanavyo package kidogo, kuna namna tu wanabadilisha ili mtu aone kama vile hichi kitu ni kipya. Ladha inaweza ikabaki ile ile, lakini unakuta vifungashio vinabadilika, chupa inabadilika. Kwa hiyo ni lazima na wewe unapofika kwenye maturity stage ujiulize, naweza kufanya nini? Ukichelewa utaenda kwenye hatua ambayo tunaita ni decline. Ukiweza utaenda kwenye hatua ambayo tunaita regrowth au rebirth ambayo unaipata pale. Sasa ningependa kwanza kujua wewe katika kitu unachokifanya, aidha ni biashara ya kuuza huduma au unatumia kipaji chochote kile, ningependa kujua unafikiri uko katika hatua gani kwa sasa hivi. Lakini swala la pili, ningependa nijue unafikiri nini unapaswa kukifanya sasa hivi ili uendelee kwenda juu zaidi. Na mimi nitakuwa tayari kukusaidia na kushauri zaidi tunapoendelea kujifunza katika kozi hii. See you at the top.